Juu ya mtu mmoja ambaye alipokuwa anatembea kwenye uwanja aliteleza na akajipata ameteremka kwenye shimo ambalo lilikuwa limechimbwa la maji, lakini baadaye likaachwa halikufunikwa, na akaweza kushikilia mizizi ya miti kule kwenye shimo. Alipotazama juu penye ametokea, kamwangaza kalikuwa kanaingia kadogo sana. Akitazama chini haoni mwisho. Akaambia Mungu, tafadhali Mungu, sasa hapa ni mimi na wewe, hapa siwezi nikatoka, lakini ukinitoa leo, mimi nakuahidia maisha yangu yote yatakuwa yako. Na Mungu akamwambia, kasikia sauti inamwambia, vizuri sana mwanangu, nimesikia kilio chako na leo nitakuokoa. Hivyo ili nikuokoe, achilia huo mzizi. Jamaa akatazama juu penye ametoka, hapa penye yuko ni mzizi umemsaidia kuwa pale ili azungumze na Mungu. Kuangalia chini haoni, akajifanya hakusikia Mungu. Ni kama vile ambavyo unajua umeoa, lakini kuna side chicks ambazo tumejiwekea ati hapa ni pa kujiburudisha. Unatembea huko na nyama, kwako unatembea mkono mtupu. Mungu ni mwema, umebeba tu mifupa ya supu yenye mmekula kwa ule. Hamjambo? Sorry, sio nyinyi. Sasa wakati ambapo huyu jamaa aliambiwa achilia, nitakuokoa, sauti ikaja mara ya pili. Jamaa aliposikiliza akaambia Mungu, Mungu unaweza tamka kitu kingine, nikiachilia huu mzizi si unamaanisha nitakufa tu? Kaambiwa hapana, nimekuambia achilia mara ya tatu na ya mwisho. Jamaa akamwambia, ukisema kitu kingine nitakusikia, lakini sio kuachilia hii. Ndugu zangu, tuachilie, na tunapoachilia, mradi ni sauti ambayo imetoka kwa Mungu, tuna uhakika Mungu ana nia njema. Mungu sio wa kutuangamiza, bali shetani. The devil does not promise anything that he can be able to fulfill, but God will always promise what he fulfills. Let us listen to the voice of God, get to understand that voice and do in accordance to that voice, and heaven we shall meet. Mungu awabariki.